Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kutoka kanisa la Gilgali Mwanza, Tanzania. Mungu ametubariki tena asubuhi ya leo, ametujalia kuiona siku hii njema ambayo ameifanya, na mimi kwa furaha na moyo wa kuchangamka ninapenda kukaribisha ndugu yangu katika kipindi chetu hiki uweze kupokea kile ambacho Mungu tena anacho na ametuandalia kwa ajili yetu katika siku ya leo. Mimi naitwa Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu uliye mwenyezi, karibu katika programu hii ya Nuru ya Asubuhi. Kama ambavyo imekupendeza kututunza na kutulinda na kutuamsha salama, tunakupa shukurani na tunafungua mioyo yetu tena kwa ajili ya kukukaribisha kuzungumza na maisha yetu. Karibu katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 17 na mstari wa 15 inasema kwamba yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ninaotaka kuusema unasema kwamba usihalalishe uovu. Epuka kuhalalisha uovu au jambo lolote lisilo haki. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanazungumza kitu ambacho mara nyingi kinatokea, na kinatokea kwa sababu watu duniani wana sababu nyingi za kugeuza mambo. Mwenye haki akawa hana haki na mwovu akapewa haki, au kuhalalisha lisilo haki likaonekana kuwa ndiyo haki na kutokuhalalisha haki, haki ikaonekana kama ndiyo uovu. Na sababu ziko nyingi. Kwanza ni kwa sababu watu wanaweza kuoneana aibu, watu ambao wana mahusiano, watu ambao mahusiano yao ni mmoja, anaona kwamba mwenzake akimshuhudia kwamba amekosea, wataharibu mahusiano na pengine manufaa yaliyopo katika mahusiano yatakosekana. Kwa hiyo kunatokea kuoneana aibu, na kwa sababu hiyo mtu anaweza akiwa anajua haki ni ipi na kipi si haki, lakini akapindua kwa sababu ya kumwonea aibu mwingine, akaficha uovu wa mwingine, na halafu akaonyesha kwamba yule si mwovu, ndiye amekosea. Jambo hilo maandiko yanasema ni chukizo kwa Bwana. Lakini sababu nyingine yaweza kuwa pia ni rushwa. Katika mazingira ambayo mmoja ana mamlaka ya kutoa haki na mwingine anataka apewe haki, kunatokea kitu kinachoitwa rushwa. Rushwa inampa faida za kimwili hapa duniani mtu, na kwa sababu ya faida zile za kimwili za maisha ya duniani akampa haki yule ambaye ndiye mwovu kwa sababu amempa rushwa. Si lazima iwe mahakamani, ni kwenye maeneo mengi tu. Mtu mwenye mali anaweza kapendelewa hata mahala amekosea, hata jamii ya kawaida tu ikampa haki katika maamuzi, ikampa haki katika mtazamo. Anakosea lakini akaonekana hakukosea, kwa sababu watu wanapata kwake na hawataki waseme umekosea, baadaye wakakosa kile walichokuwa nakipata kutoka kwake.
Kwenye vyombo vya kutoa haki inatokea, lakini hata kwenye jamii zetu za kawaida inatokea, na bahati mbaya hata kwenye jamii pia za waaminio pia inatokea, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya faida, haki inapotoshwa na uovu unapewa haki. Maandiko yamesema hilo nalo ni chukizo, kuhalalisha uovu au kuhalalisha jambo lisilo haki. Maandiko yamesema hayo ni machukizo mbele za Bwana, wote wawili, asemaye kwamba mwenye haki hana haki, na yeye asemaye kwamba asiye haki ndiyo mwenye haki. Biblia inasema wote hao wawili ni machukizo kwa Bwana. Lakini pia haki pia inaweza kupotoshwa kwa sababu ya undugu na ujamaa. Watu wakasema damu ni nzito kuliko maji, halafu wakapotosha haki kwa sababu huyu ni ndugu yangu, huyu ni jamaa yangu, huyu ni kabila letu, huyu ni nini nini, mambo yanayohusiana, mahusiano yale. Haki ikaitwa uovu na uovu nao ukaitwa haki, kwa sababu ya kulinda undugu, kwa sababu ya kulinda ujamaa. Haki ikaitwa uovu na uovu kaitwa chukizo. Hayo nayo pia ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zaweza kupelekea, na mimi nimesema hizo kwa uchache, zaweza kupelekea kwamba haki iitwe uovu na uovu uitwe haki, mambo yakageuzwa kinyume. Na jambo hili liko katika level zote, kuanzia katika level za maisha ya kawaida ya watu mpaka kwenye level za juu za utawala na za vyombo vya kutoa haki. Mambo hayo yanakuwepo, na ndivyo laana zinavyokuja juu ya watu, kwa sababu Mungu akishasema jambo ni chukizo kwa Bwana, jambo fulani ni chukizo. Tafsiri ya chukizo ni kwamba ni jambo ambalo lafanya Mungu akasirike, na Mungu akikasirika siku zote, yeye aliyekasirikiwa hawezi tena kuishi katika baraka. Yeyote aliyekasirikiwa na Mungu hana namna tena anaweza akaishi ndani ya baraka. Mtu yeyote ambaye amekasirikiwa na Mungu, kinachofuata ni laana. Mara kadhaa tumeshasoma kwenye maandiko Mungu akiwa anatumia neno kujuta, kwamba amejuta kwa nini amemuumba mwanadamu. Andiko lile mnalijua, enzi za Nuhu, Mungu alijuta kwa nini amemfanya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amegeuza haki ya Mungu kuwa uovu, na uovu ndio akaufanya haki. Mungu akajuta. Matokeo ya Mungu kujuta wote tunayajua. Dunia iliteketea yote kwa sababu ya maji, gharika. Mungu alifungua mikondo ya maji chini ya ardhi na kutoka juu ya ardhi mvua, kukagarikishwa kila mahali, na kizazi kizima cha wanadamu kikafutiliwa mbali, na wanyama na viumbe vyote vikafutiliwa mbali, kwa sababu Mungu amechukia, ameona machukizo mbele zake. Kilichotokea Edeni kilikuwa ni machukizo kwa Bwana, na wote mnajua kilichofuata, mpaka na ardhi ikalaaniwa, kwa sababu kumetokea machukizo. Kilichotokea kwa Kaini na Abeli kilikuwa machukizo kwa Bwana, na Mungu akailani tena ardhi kwa mara ya nyingine tena.
Ardhi aliyokuwa amekwisha kuilani akailani tena kwa sababu ya Kaini. Akamwambia, ardhi iliyoinywa damu ya ndugu yako imelaaniwa. Lakini kumbuka, wakati ule wa Adamu ardhi ililaaniwa pia. Adamu akaambiwa itakuzalia miiba na mbigiri. Mara nyingine tena Kaini akamwaga damu ya ndugu yake, ardhi ikalaaniwa. Ardhi ilipolaaniwa, Kaini akamwambia itamkataa, na kwa hiyo hatakuwa na makazi ya kudumu mahali popote. Ardhi itamkataa, atakachopanda hakitakubali tena. Ardhi itamkataa, na kwa hiyo atakuwa mtu wa kutangatanga, mtoro duniani na mtu asiye na kikao. Hayo ni machukizo kwa Bwana, na baada ya Bwana kuwa amechukia au amechukizwa, mambo hayabaki salama. Mfalme Sauli alipewa ufalme, baadaye Mungu akasema najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme. Neno kusema najuta, tayari ameshaondoa ufalme katika mikono ya Sauli, lakini anauondoaje? Mungu alileta vita ambayo Sauli alijaribu kumwendea Mungu apate mwelekeo wa vita. Mungu akakataa kuzungumza, ikawa kimya mpaka kaenda kwa mizimu na waganga, nayo haikumsaidia, na akaenda kwenye vita akafa pale. Ndiyo njia Mungu aliyotumia kumwondolea ufalme nyumbani mwake. Kwa hiyo kuna mambo mengi, hiyo ni mifano michache tu nimetoa, lakini mahali popote ambapo kulitokea machukizo kwa Bwana, watu wakawa chukizo kwa Bwana, au matendo yao yakawa machukizo kwa Bwana, hapakubaki salama. Kwa yeye asemaye au ahalalishaye uovu akauita haki au akaupa haki, na yeye ambaye anaharamisha haki akaipa hadhi ya kuwa uovu, akaitendea kana kwamba anatendea uovu. Watu wawili wa namna hiyo wote, maandiko anasema ni chukizo kwa Bwana. Na kama ndivyo, wote nadhani tunajua kwamba hayo yametokea kuanzia kwenye jamii za kawaida kabisa mpaka kwenye mamlaka za kiutawala na mpaka kwenye vyombo vya kutoa haki kwa mujibu wa sheria. Mambo hayo yametokea sana sana. Kwa maana hiyo tunaweza kusema machukizo yamekuwa mengi kwenye jamii, bahati mbaya hata za waaminio, kwenye makanisa na kwenye nyumba mbalimbali za ibada na kwenye mifumo ya kiimani mbalimbali. Mambo hayo pia yametokea. Machukizo yanazidi kuwa kila mahali, na kwa kadri ambavyo machukizo ya namna hiyo yanazidi kuwa kila mahali, ndivyo laana zinavyozidi kuongezeka kila mahali, na ndivyo mambo yanavyozidi kuharibika na kuwa kinyume kila mahali kwa sababu ya machukizo. Mimi napenda kusema asubuhi ya leo kwamba wale ambao mnafuatilia kipindi hiki na ambao mnanisikiliza, tengenezeni njia zenu, tafakarini njia zenu, zitengeneze njia zenu, ili Bwana ageuzie mbali hasira yake kwa sababu ya machukizo. Mahali patakiwapo Bwana aone haki, aone haki.
Na mahali patakiwapo Bwana ahukumu kwa sababu kuna maovu, kweli yawe ni maovu, nayo yahukumiwe pia, au yapatiwe rehema kwa njia ya toba. Mungu wa mbingu na nchi, aliye mwema na mwaminifu, atuonyaye juu ya nchi, atubariki na tusaidie kuyaona haya na kutupa mioyo iliyo wazi mbele za Mungu ya kuitafuta haki na kuitetea haki katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi, nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia, na ninaomba ya kwamba maneno haya ulionijalia kuyasema yapate kuwa na maana na nguvu, yaweze kumfanya kila mmoja ajitazame na kutathmini upya maisha yake na kuchukua hatua zinazostahili ili haki iweze kuliinua taifa, haki iliinue kanisa la Mungu, haki iziinue jamii zetu, kwa kuwa maandiko yako Mungu yamesema haki inainua taifa. Baba, naomba haya katika jina la Yesu, amen.